Jua kali, mimea iliyokauka, vumbi na mikondo ya maji iliyokauka. Ndio hali halisi inayowakabili binadamu na wanyama katika eneo hili la Oloshaik Lainyamok katika kaunti ya Kajiado. Hali ambayo imezitia katika hatari familia zaidi ya 3,000 zinazokabiliwa na ukosefu wa maji. Usiku na mchana wanawake hulazimika kutembea zaidi ya kilomita 70 wakitafuta maji. Baadhi wameripotiwa kushambuliwa na kujeruhiwa na wanyama hatari wa porini na wengine wajawazito wakidaiwa kujifungulia njiani.
Hali ya maji hapa ni shida. Sijui hii maji tunapata namna gani, kwa sababu tumelia mama, tunaenda kila siku usiku usiku maji, watoto yote naumia, ng'ombe naumia, watoto naumia, kina mama naumia. Sasa kama serikali hapana ingilia hapo, itakuwa kifo.
Wamama wa hapa wanatokanga hapa saa 7 ya usiku, wanaenda kufika saa 3 ya mchana. Kwenda huko hakuna maji, wanalala, wanarudi saa 4 ya usiku. Sasa mtu anaenda anachoka, anaelemewa na njaa mpaka anafariki.
Ni hali ambayo imewalazimu watoto wa shule kuyasitisha masomo kwa kukosa maji ya kuoga na kufua nguo, huku wazee kwa kuzidiwa na kiu wakiamua kuuteka mkojo wa ng'ombe akojoapo ili kukata kiu.
Huwezi safisha mtoto uso aende shuleni. Unaona vile watoto wamejaa hapa saa hii. Wengi walikosa maji ya kuoga waende shuleni. Hawakuenda shauri shule ni mbali, alafu hawana maji ya kuoga uso, nguo huwezi fua, utafua na nini? Siku hizi bado hata ile Kimasai bado iko hapa, ile tunasafisha na mkojo ya ng'ombe. Unakosa maji, unachukua shuka tu unasafisha na mkojo ya ng'ombe.
Kwa upande mwingine, watoto na kina mama huamkia barabarani asubuhi ili kuomba maji kutoka kwa wasafiri na wapita njia. Serikali ya kaunti ya Kajiado imeanzisha mpango wa kuwasambazia maji wakazi wa eneo hili, huku Gavana David Nkedianye akiahidi kuwa suluhu ya kudumu itapatikana hivi karibuni.
We are moving with a lot of speed to make sure that in the next few days, all this water dam is complete.
The situation of water shortage here is going to improve by a big margin. And so we're working closely with the national government, and the county government has also worked very hard to provide water, and the situation now in Loodokilani ward is back to normal.
Wakati watu katika maeneo mengine wanapojiandaa kwa ajili ya ujio wa El Nino, kwa wakazi kijijini Oloshaik Lainyamok, tatizo lao ni ukosefu wa maji. Kwa sasa uchimbaji wa dimbwi litakalotumika kuhifadhi maji iwapo mvua itanyesha unaendelea. Shadrack Miti, QTV.